Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, leo nataka niwaleteeni zindiko hapa. Zindiko. Ukisikia zindiko manake kinga. Sasa kuna watu wanafanya biashara kila siku wanaibiwa, kila siku watu wanabomolewa, lakini kuna watu ambao wanalima wanavuniwa. Yeye analima, kuna watu kazi yao ni kuvuna. Anaumia, anatumia pesa zake kama kilimo cha umwagiliaji, kanunua madawa yake, anatumia mafuta kuendesha mashine yake ya kuchukua maji, lakini inapofika wakati wa kuvuna wanavuna watu wengine. Lakini kuna nyumba zile zinakuwa na mashaitani ndani, yaani ameingizwa mashaitani ndani, nyumba hazina utulivu, wachawi wanaingia kwelikweli, ni usiku na mchana wanaingia. Sasa hapa tunatoa faida mbalimbali za kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Mengi zaidi ukihitaji unatupigia simu, unahitaji dua unatupigia simu, lakini tunaona vitu vingine tuweze kuwaeleza viwasaidie, kwa sababu ni ilmu, na kikubwa ni kuweza kufuatilia vile ambavyo umeelekezwa na kuzingatia muda ambao kile kitu kimeelekezwa. Hili ni zindiko, kwa maana ni kinga. Huyu bwana hapa ni mmoja katika majini wakubwa sana. Huyu jini au khuddam, muona ameshika panga, katoa macho afu kashika panga. Ndio hii ambayo unakuta wakati mwingine mtu anaweza kaingia sehemu ukasikia anapata matatizo, mchawi kaingia shambani kwa mtu kaenda kuanga, basi atatoka, lazima atoke na matatizo pale, na watu wote watamjua kwamba fulani ni mchawi, kwa sababu atapata mitihani ambayo hiyo mitihani haijawahi kumtokea katika maisha yake. Sasa hili zindiko linatakiwa liandikwe siku ya Jumatatu saa 3. Jumatatu saa 3 Kaukabul Mushtara au Burjul Hawa. Burjul Hawa au katika buruji yote ile ya upepo. Sawa. Zindiko la nyumba au shamba au duka na kadhalika. Utamchora ujamaa. Ujamaa utamchora vizuri kabisa. Angalia uandike kwenye saa 3. Jumatatu saa 3. Sawa, ambapo utakuwa ni muda mushtara. Kwa sababu Jumatatu risala kwanza ni kamar, risala pili ni zohali, risala tatu ni mushtara. Nishawahi kueleza masaa muhimu ya kiuganga na ya kitabibu na masaa ya kinyota. Nishaeleza katika clip zangu nyingine. Watu wengi ambao mnafuatilia mnafahamu. Hizi kazi huwezi kufanya kazi kwa muda wote unaotaka wewe. Lazima ufanye kazi katika muda ambao ni munasaba. Kwa mfano hapo nilikuwa nazungumza hapa nyuma, siku za nyuma nimezungumza muda wa kumvuta mpenzi, masaa kumvuta mpenzi. Huwezi kufanya dawa yako muda wote unaotaka wewe. Unakurupuka tu saa yote, unaandika saa yote, unachoma dawa, mambo yanaweza kugeuka, badala ya mapenzi ikawa ni bughdha, ikawa ni uadui, chuki na mengineyo. Sasa hata haya mazindiko nayo yana muda wake maalum. Huyu khudamu anaendana na muda wa Jumatatu saa 3, saati almushtara au burjul hawa. Burjul hawa. Sawa, buruji yote ya hewa unaweza kaandika. Unachukua karatasi nyeupe, ukishachukua karatasi nyeupe basi utachukua na wino wa zafarani mwekundu, wino wa zafarani ya maji nyekundu, kwa maana zinauzwa zafarani ya maji nyekundu. Kikosa hiyo basi unaweza ukatumia makapeni. Unaweza ukatumia makapeni nyekundu ukamchora huyu bwana mzee hapa khuddam. Utamchora huyu mheshimiwa kama jinsi ilivyo hapo. Utamchora kama jinsi ilivyo. Jumatatu Kaukabul Mushtara au Burjul Hawa. Utamchora kama jinsi ilivyo. Muona vizuri. Mchore kama jinsi ilivyo.
Mwenyewe ana viatu chini huko, anaweka sijui vina misumari sijui vina nini. Naona akishindwa kwenye upanga huku, basi akiweka huo mguu wake, nafikiri akikuwekea huo usoni, basi sidhani kama utaona. Wewe ambaye ni mchawi au yule ambaye ni mchawi ambaye anafanya sihiri katika nyumba ya mtu na kadhalika. Sasa utaandika, utaichora. Baada ya kuichora zingatia sana kwamba iwe saatul mushtara, siku ya Jumatatu, ukiwa chumbani peke yako, asiwepo mtu mwingine. Na wakati unachoma lazima kuna dawa unatakiwa unafusha pale chumbani, ambayo hiyo dawa, sikiliza vizuri, utaandika pembeni. Utachukua ubani maka, utachanganya na miatu saila, inauza zote katika maduka ya dawa za kisuna. Utachanganya na kitu kinachoitwa halititi na kibiriti upele kwa mbali kidogo sana, kidogo sana kibiriti upele. Yaani hicho kibiriti upele kiwe kama vile saizi ya kuweza kuchukua, yani sasa sana kubana kwenye kidole kama hiki. Kidogo sana unachukua, kidogo sana, ni hata hapa kisijae. Yani kidogo sana unachanganyia, kwa sababu kibiriti upele ni hatari, inaikwagwa kwa kiwango maalum, kwa sababu inaweza kukuumiza kifua. Kwa hiyo unachanganya hizo zote na karafuu mayiti, unachanganyia pamoja. Halafu kitu kingine pia unachanganyia hivyo vinatosha. Vinatosha hivyo karafuu mayiti na hivyo nilivyovitaja vingine. Kwa hiyo utakuwa na kitezo chako unachoma pale, imradi kwamba moshi huo unatoka. Ile karatasi kwanza unaifukiza kabla hujaanza kuandika. Unaifukiza ile karatasi. Baada ya kuifukiza ile karatasi ndipo unaanza kuchora sasa. Unaanza kuchora habari zako hapo, unamchora huyu mheshimiwa wa khuddam. Alafu pembeni utaandika maneno tawakkalu ya khuddama hadhihi surati ya Faqtush bihifdhi hadha albayti au albustan au almakan min jami'i aladu walhusadi wallusus wa kaiduhum ajib ya Faqtush alifrit bihifdhi albayti hatta la yadkhulu alhasidi wasariqi. Hapo unaweza kuongeza wasahiri abada abada, kwa sababu na mchawi naye hapa tumwandike, asiingie hata mchawi nyumba hiyo, au mwenye husda au mwizi. Kwa hiyo nyumba hiyo hataingia mwizi wala mwenye husda yote mbaya kuja kudhuru au mchawi. Hapo hataingia, hataingia kabisa, na akiingia ataona cha mtema kuni. Alafu hiyo karatasi utaisomea hii aya mara 1395. Inasema fasabba, hii aya inasema fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi, fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi. Wakati umeshika ile karatasi unaifusha, moshi unatoka kule, umechoma ule ubani wako, vile vitu vyako nilivyokuambia, ile ule umeshamchora, alafu ile karatasi unaishika, wakati moshi unatoka kwenye kitezo unakuwa unaifusha fusha huku na tasbihi yako pembeni, unaenda na idadi zako. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Idadi yake ni hiyo mara 1395. Sasa ukishamaliza utaikunja vizuri, unaweza ukaifunga na uzi mweupe au mweusi au mwekundu, rangi yoyote unayotaka wewe. Kisha cha msingi unachukua chupa yoyote, utadumbukiza ile karatasi yako ambayo umeshaikunja, alafu unaweza ukaenda ukaifukiza, ukaenda ukaifukia katika eneo lako la biashara au nyumba au dukani. Kama kuna marumaru basi unaweza ukaining'iniza tu sehemu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hapo haingii mbaya wa aina yoyote, isipokuwa atapata matatizo. Atapata matatizo tu, lazima apate matatizo, lazima apate matatizo. Sasa hii ni kiboko yao wale watu ambao wanaibiwa kila siku mashambani, umeona, ambao kila siku wanawangiwa, fanyeni hivyo. Ukikwama basi unaweza kutupigia katika namba zetu, ziko kwenye channel yetu hapo, zipo namba zetu zinaonekana kwa yule ambaye anahitaji kuweza kupata dua, visomo, kufanyiwa mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya mahaba, mawada, kuvutiwa mpenzi wake na kadhalika. Namba zetu zipo hapo, unaweza ukaziona Ukazifanyia kazi, ukatupigia katika namba zetu. Na uzuri hiyo namba ya Airtel ambayo umeiona hapo ndio ya kutumia kwenye WhatsApp. Ukija kwenye WhatsApp unajieleza, mimi fulani niko sehemu fulani na shida fulani, basi nitaangalia namna gani ya kuweza kukusaidia. Ila hii nimekupa kama zawadi, unaweza kuitumia ili iweze kukusaidia katika upande wa kinga. Na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye uwezo juu ya kila kitu, na hizi ni ilmu, basi tuzifanyie kazi ili tuweze kufaidika na katika maisha yetu, kuepusha matatizo katika maeneo yetu ya biashara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba uweze kushare video hii kwa watu mbalimbali, na pia naomba subscribe channel yangu kama bado huja subscribe.